What's up guys and what's up guys again, it's Clan B TV. Na guys, nakumbuka kwa video ya last, tukishoot video ya last nikiwaambia sasa tumemaliza hii content na tunaangalia vile huyu kijana ataanza kuenda shule. Huyu Wayne Rooney ataanza kuenda shule. Na guys, sasa nimekuja kwa kumwangalia aje anaendeleaje, juu nimesikia anachoma vitabu, hataki stori za shule, lakini aliacha mihadarati. So guys, wacha tuende tumwangalie at least anieleze mawili matatu, 1 2 3, ni kwa nini anachoma vitabu, ni kwa nini hataki shule. Yaani tuwezi sema ni mihadarati kwa sababu aliacha sasa, aliwacha hizo vitu za mihadarati aliwacha, lakini guys, nasikia sasa anachoma vitabu. So guys, wacha tuangalie ni kwa nini anachoma vitabu. So what's up guys and what's up guys again, and so how are you Wayne? Na so guys, wewe Wayne tulielewana vizuri. So Wayne tulielewana vizuri. Wewe story na kuchoma vitabu. Kwanza hii bag imebeba nini? Naona mpaka ndio hiyo unachoma vitabu. Achana kuchoma vitabu. Wacha.
Niacha nini ulinikataza nisi nini?
Usifanye.
Nisivute bangi na niliacha.
Kuvuta bangi uliwacha, si ndio?
Niliacha.
Kuvuta bangi uliwacha.
Mm.
Hata sigara uliwacha.
Mm.
Na tena nini nafanya sasa hivi uanze kuchoma vitabu? Kwani unataka kwenda shule na wewe ni mdogo bado?
Sitaki kwenda shule. Mimi sitaki kwenda shule.
Hebu kwanza hii bag imebeba nini? Hebu penduka, bag imebeba nini? Bag imebeba nini?
Vitabu.
So guys, ukiangalia hawa watoto ni watoto wapumbavu, wapumbavu, wajinga, hawajielewi.
Kwani wewe ndo unajielewa?
Guys, ukiangalia hii ni vitabu imebebwa. Hii ni vitabu imebebwa. Kwanza guys, ni mtoto wa form 1. Guys, ukiangalia usichome, usijaribu kuchoma kitabu mbele yangu. Huyu unaniaibisha mbele ya nini zangu, unaniaibisha, unaniaibisha. Hebu achilie kwanza. Wewe unaishi na baba yako na mama yako?
Mm.
Si nilikusaidia na ukawacha sigara ukawacha bangi. Shida ni nini sasa hivi unachoma vitabu?
Kuna walimu wengine wananichapa chapa hapo shuleni hadi wengine wananikemea.
Na sasa ndio imefanya sasa hivi unachoma hivi vitabu.
Eh, sitaki kwenda shule.
Unataka kwenda shule na ungali kijana mdogo.
Mm.
Unajua guys, yenyewe hata hii tuseme kama itaeleweka, ni kitu ingine ieleweki. Juu ukiangalia hii ndio masomo ndio future ya mtoto, lakini mtoto mwingine wacha kuchoma vitabu. Guys, tutasema hizi ni mapepo ama hizi ni nini? Juu hata mimi sielewi, hizi ni kitu ingine ieleweki kabisa. Ona. Please guys, hii imenishinda. Hii imenishinda kabisa. Hii imenishinda mpaka nataka kuchoma bag yake ya shule. Hii imenishinda guys. Guys, hii imenishinda. Ukiona imefika mpaka hapa, hii imenishinda kabisa. Bag kama hii, ukiangalia mzazi wake amestruggle na akapata bag kama hii, anataka kuchoma hii bag. Anataka kuchoma kitabu. Sasa hii hadi hatujui bei ya kitabu ni pesa ngapi, hata mwenyewe hajui. Kazi anataka kuchoma Guys, kama kuna vile tunaweza saidiana, at least guys niachie comment hapo chini. Niachie comment hapo chini guys, at least tujue vile tunaweza saidiana. Na so Wayne, ngoja tuelewane, ngoja tuelewane. Na mimi nikiamua tuende na wewe kwa huyu mwalimu, at least tuongee. Nikiamua tuende tuongee, tutaelewana na yeye. Sasa hii ni ile yenye ujienda na mzazi wako huko.
Eh.
Amjienda hata mkaongea.
Bado hatujaenda.
So guys, vitu kama hizi ndio hatutaki at least kwa hii Kenya, hatutaki. Hatutaki kabisa juu ukiangalia mtoto kama huyu huko ako na miaka ingine kidogo sana. Pale kwa video ya kwanza uliona vile nilimsaidia pale kwa zile video wakaacha mihadarati, mwingine akashikwa. Lakini guys, huyu amekuja ameanza kuchoma choma vitabu kiushenzi ushenzi. Sasa guys, vitu kama hiyo, mtoto kama huyu akichoma vitabu hataki shule, ndio hizi shule zimefunguliwa, hataki kwenda shule, amechoma vitabu. Huyu atachoma mpaka shule. Huyu hata ako ready kuchoma shule. Wacha usichome hizi vitabu, wachana nazo. So nataka uprepare vitu zako tuende Monday, unanielewa?
Mm.
Tuende Monday huko shuleni tu, niongee na walimu at least. Yaani hata kama hawatanisikiza at least wache ukiwa kwa darasa. Juu ukianza mpaka sasa unataka kuchoma vitabu hii ieleweki. Hebu simama. Guys, ukiangalia height ya huyu kijana na mimi tunaenda kutoshana, lakini ni ile tuseme ni ile tunaangalia akili. Sasa ukiangalia akili kama hii ni akili ingine ya upumbavu, ni mtoto ajielewi. Ukiangalia mpaka kofia kama hizi. Hizi kofia guys, ukipatikana nazo hapa Nairobi, hii inaitwa sasa hii inaitwaje hii kofia?
Inaitwa standi.
Inaitwa standi.
Mm.
Standi.
Mm.
Sasa hii ukivaa wewe ukivaa kwa barabara unajisikia umevaa kofia ya maana.
Kabisa.
Na sasa tena guys, ukiangalia wanavaa wakitembea kwa barabara wamefunika hivi sura. So guys, kama huyu ni mwizi alikuibia last year utawahi mjua juu amefunika already hivi sura. Utajua ni nani. So at least hata mkivaa hizo kofia mnazivaa hivi. Mbona lazima hamwezi vaa hivi, lazima mvae hivi hivi? Na ungali mtoto mdogo, hatuwezi sema ati hata ni mtu huyu mtu hata hii mkono ikae kurusha ngumi, ikae ya kurusha ngumi unaweza. Yaani wakishatembea na kisu wanaona kama amefika. Lakini ile inaweza kupongeza mihadarati, bangi na uliwacha, sivyo?
Kabisa.
Lakini mbona unachoma vitabu?
Mimi sitaki kwenda shule juu mwalimu.
Hutaki kwenda shule? So guys, ukiangalia mtoto kama huyu ni mdogo lakini ameanza kunguruma, akona sauti ya juu, anaongea kama kijana mwenye amefika na bado angali bado anajaribu kutengeneza future yake. So guys, vitu kama hizi ndio hatutaki. Vitu kama hizi ndio hatutaki. Hatutaki vitu kama hizi. Ukiangalia amechoma kitabu guys. Amechoma vitabu ndio hizi amechoma kitabu ndani iko vizuri guys. Hebu weka hizi vitabu kwa bag, weka ndani kwanza ndio tuangalie vile tutafanya. Weka ndani. Weka ndani zote. Hmm? Yaani unachukua vitabu unatoka kwa nyumba na hii ni kiberiti. Hata waibike hapa Nairobi polisi anaweza kushika na kiberiti. Ai guys, yani natamani hata kumweka kofi mbele yangu, kumpiga hata kofi. Juu ukiangalia, please guys, kama unataka tusaidiane, at least guys comment hapo chini juu vile nitasaidia huyu kijana. Juu bado hatujaelewana, hatujaelewana kabisa ni kwa nini yeye ameamua tu kuchoma vitabu kirahisi hivyo. Juu sijaipata hapa Kenya, ama huwezi zunguka hapa Kenya ukapata mtu amechukua vitabu na akachoma. So guys, vitu kama hizi ndio sitaki. Vitu kama hizi ndio hatutaki kuona. At least tunajaribu hao watoto wakuwe na future mzuri. Hata mimi ndio ni kijana mdogo lakini najaribu. Hata guys wewe ukiona mimi ningali kijana mdogo lakini najaribu. So we kama wewe, hii bag sitaki kuona tena, nisiwahi kuja nikapata tumechoma vitabu. Na sasa guys, ukiangalia mtu kama huyu ameamua kuchoma vitabu, huyu hata kumaanisha hayuko peke yake. Huyu kuna group wako nayo wanafanya hii kazi, na ukiona mtu kama huyu ameshajiandaa, ako ready, ako ready, ako ready kuchoma hata shule. So ni walimu wangapi huelewana nao hii shule yenu?
Wawili.
Wawili.
Mm.
Na sasa hao ndo wamefanya mpaka umekuja ukafika lengo ya kuchoma vitabu.
Eh.
So wewe vile uko hivi, mtu si atasema hata ni bangi na kuendesha.
Hapana.
So at least mi nataka wache kuchoma hizo vitabu. Nataka Monday, nataka tuende shule. Tumeelewana?
Eh.
So uko tu sure tukimalizana na hii au hii kesi hautarudi kuchoma vitabu tena?
Sitarudi.
Na au kama si wazazi wako wamekuongelea, juu najua haiwezi kuja hivi rahisi. Lazima wamekuongelesha, lazima wamekuongelesha. Na hata ni kama uendangi shule wewe. Wewe last kuenda shule ilikuwa siku gani?
Kwa December.
December. December hizo ile yenye watoto wanafunganga term 3 ndio ulionekana shule.
Mm.
Na nyinyi mnaenda shule siku za kufungwa tu.
Eh.
So guys, huyu hata sidhani kama ni yeye anaongea, hizi ni mapepo. Ni kama damu yao ilikataliwa. Mtoto hata waisoma, hata waifika mbali. Na guys, vitu kama hizi at least najaribu. Najaribu hata wewe mwenyewe unaona najaribu kusaidia huyu kijana rafiki yangu. Najaribu tusaidiane. Enyewe guys, kuchoma vitabu si sawa. Alitoka na vitabu kwa nyumba. Si kitu rahisi rahisi hivyo mtu ametoka na kitabu kwa nyumba. Eh? Ulianzaje tu ukatoka na kitabu kwa nyumba hivyo rahisi rahisi ukachukulia rahisi ukakuja, ama ni kitu umezoea?
Ni kitu nimezoea.
Unachoma vitabu.
Mm.
So hata guys unaona ako na tabia za kishenzi kishenzi, hata haeleweki, hata haibiki kuniambia. Ni mtoto mwingine haibiki kabisa, haibiki kabisa kuniambia anachoma vitabu. Yeye ananiambia huwa anachoma vitabu. Mpaka amebeba kiberiti kama hii. Mtoto wako ukipata na kiberiti kwa mfuko, angalia hiyo kitu sana guys. Na huyu ni ile namsaidia juu ni ile yenye mpaka nilijaribu nikamtoa kwa mihadarati, akawacha sigara. Ama kama ni si nilikutoka sigara, kama unaona ni uongo, msikie mwenyewe akiongea. Si nilikutoka sigara?
Eh.
Angalia huyu, angalia lips zake. Guys, huyu lips zake zilikuwa zimeharibika.